Akaunti gani, benki gani, tarehe ngapi, lini, yote eh?
Wote hao tunawaingiza kwenye hii list.
Kwanza kabisa turudi nyuma ambako alitweet kwa mara ya kwanza.
Bwana Hamisi.
Kwa mara ya kwanza akiwa waziri.
Kigwangala.
By then akiwa nafikiri naibu waziri alikuwa.
Bwana HK.
Alikuwa waziri kamili. Katula akiwa mawaziri wa maliasili, sio unakumbuka?
Sijui na wasiwasi kati ya waziri maliasili na naibu waziri wa afya.
Sawa,
Na wasiwasi hapo.
wakati una wasiwasi hapo vitu vile Alikuwa ndio.
Na wasiwasi hapo. Lakini alikuwa waziri. Zile tweet zake huko anajibishana na Mohamed.
Ndio.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walizichukua tweet zote mbili nikaweka nikatoa na maoni yangu kwamba kwanza wote wasomi kwenye level tofauti tofauti, lakini wote bado vijana, viongozi vijana wa Tanzania. Sio? Haikuwa sawa sawa kwa wao kubishana namna ile kwa namna walivyokuwa, alafu wakaanza kutajiana mpaka na tofauti zinazopeleka mabishano yao. Sawa? Mimi sasa hivi Mheshimiwa Kigwangala kama mbunge, si waziri tena, ana haki kama mwanachama wa Simba, kama mwana Simba kuhoji kama anavyohoji. Mimi sina shida kabisa. Sawa? Lakini kama Simba ina watu, kama Simba ina brains, moja wapo anafaa kuwa Kigwangala. Ni mpenzi kabisa wa club. Sijui kama ni mwanachama of course. Sina maestro anaweza kunisaidia.
Mwanachama yule. Mwanachama yule shamuona
Mwanachama.
Hawezi zungumza hivyo.
katika vitu.
Hawezi zungumza hivi kama sio mwanachama.
Ni mwanachama eh?
Si
Asilimia kubwa ya viongozi ni wanachama.
Ni wanachama, sio?
wanachama. Aha.
These are the brains ambazo zinapaswa kuwepo kuisaidia klabu yako. Si ndio? Hao ndio watu tunawataka sisi watusaidie kwenye vilabu vyetu. Nyinyi ni wasomi, nyinyi ni viongozi, mtusaidie kwenye vilabu. Kama kila siku anaulizia kwamba hii hela imewekwa wapi, imewekwa benki gani, cheki tarehe yake ilikuwaje. Maana yake inawezekana kuna kitu anakijua. Kuna kitu inawezekana anakijua.
Anakijua.
Ngoja nikwambie,
Hamisi, kuna mambo unayajua lakini unazunguka zunguka sana Hamisi.
Anaficha.
Nenda straight Hamisi bwana.
Aliwahi kuja hapa,
Hamisi wa
And bwana Hamisi.
aliwahi kuja hapa Mwina Mohamed Seif Kaduguda akiwa mwenyekiti wa muda, akasema ile imewekwa.
Hamisi ni. Mohamed Seif Kaduguda, Simba wa Yuda. Ndio.
Tulimhoji sisi hao wote mashahidi, akasema pesa imewekwa tayari, sawa, lakini pesa ilikuwa haijawekwa.
Ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
20B kama 20B.
Baadaye tukaja kuambiwa, tukaitwa waandishi wa habari kwenda ghorofa 20 pale, kwamba ndo siku ambayo sasa cheki, dami cheki ikaletwa pale kwamba sasa hela ndo inafanyaje, inawekwa.
Inawekwa.
Kwa hiyo nyuma tuliambiwa, tulipigwa ya kichwa.
Kwa ulimwita Mwina hapa hapa.
Chakamacho.
Si anasikiliza, anajua, na alisema kwamba mzigo umewekwa.
Benki gani?
But we don't think kama
Na atakuwa anacheka
Sasa
do we think hivi is that issue ni 20B kutokana na matatizo ya ambayo ya kuharibika, yani kufanya vibaya kwa msimu huu wa Simba?
kidogo Mwina. Hapa atakuwa anacheka kidogo Mwina.
Is it possible?
wala kuna shida iko huko.
Yanaibuka yote kutokana na matatizo.
Shida iko huko. Mimi nasema kwa mfano Kigwangala haoni kwamba ana nafasi. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Salum Abdalla Muhene, try again. Kama huku Kigwangala ukiangalia tweet yake akasema ukihoji haya inawezekana nikaambiwa ndo tatizo la boxer, la kunyimwa boxer.
Akakumbushiwa boxer.
Lakini hao watu wengine ambao pia wana nguvu kwenye hii bodi, umezungumza nao, mmekaa mkazungumza, mkaona namna ya kuiendesha klabu yenu.
Ndio.
Sio lazima tu ije kwa kukosoa huku kwenye mitandao. Umejitahidi, umefanya effort za kutaka kuisukuma Simba kupitia kwa, jamani, mbona mnasema imewekwa hii hela? Mbona mimi kwa nguvu yangu niliyokuwa nayo, kwa uelewa wangu serikalini, watu ninaowajua, mbona hii hela ipo? Ni hela mmeweka sehemu gani?
Umeweka sehemu gani?
Ili mkambana anayepaswa kuweka pesa ikawekwa basi, kama haijawekwa tena ikawekewa ndani huko.
Ni Maka inaonekana Sheikh Hamisi amepita kila akaunti anaangalia, ndio maana hawezi, unajua Sheikh Hamisi hawezi kuhoji bure bure.
Sasa bwana, mzigo mbona hamna?
Sheikh Hamisi alikuwa anasubiria tu jambo liwe jambo litimie, wakose ubingwa, wafungwe na Yanga, aibuke.
Na yanaibuka kama kawaida, yanaibuka wakati wa matatizo.
Na Sheikh Hamisi unajua weekend alikuwa Mwanza, unajua Sheikh Hamisi alikuwa Mwanza Sheikh Hamisi.
Niona picha.
These are the brains ya kusaidia hizi vilabu jamani.
Kuna shida tena kubwa sana.
Sheikh Hamisi.
Na wazee pia wapo, kocha akasema.